So hello our lovely people. We hope you are doing fine. We are also doing good. So far so good. I thank God for everything, guys. I hope mko salama. We apologize for the previous videos. Sijui nilifanya nini nika turn off comments bila kujua. So msione eti ni kama nilifanya nikijua ndo msicomment. So I really apologize for that. Na mnisamehe guys. So kama familia kuna mambo yametukuta na tukasema juu venye mnaona huku tuko ghetto, huku ni kule kwa Shedi, kwenye Shedi alikuwa anakaa wakiwa na Brian. Na ile video ingine nilifanya huku mliona Shedi alikuwa around na my brother alikuwa around, na ameweza kutupigia simu kama I guess ilikuwa ni jana.
Ya jana jana.
Yeah, alikuwa ametupigia jana. Alikuwa ameacha bibi nyumbani, tuliwaambia ako na wife na watoto watatu. So mama alikuwa amesema alitoka nyumbani, but akipigiwa simu ashiki, but inaingia. Then my brother mwenye anaitwa Onesmus akatupigia akatuambia anasikia ako around, though hajajua exactly ako wapi, but anajua tu ako around within huku hii ghetto kwenye wanaishi, anajua ako around na hajajua kwenye hako. Akimpigia pia hajazima simu, iko on, na akipigiwa inaingia, hakuna mtu mwenye ameblock, inaingia but ashiki. So akatuambia juu aliona last time tukiwa na tracker, ule wakati tulikuwa tuna track wale waganga huko, tukuje tumsaidie, though sijui kama simu yake ni smart, sijui kama tukitrack tutaiona, but we hope for the best. I hope tukitrack tutaiona. We go track our phone tujue kwenye yako, but before we do that, nimeona nifanye introduction hapa ndo tukiingia kwa nyumba kwenye kuna Ones anaweza tupea his own side of story. So niko na daktari, and before tuingie, kuja usalimie watu. Cha daktari awasalimie hapa, huku ndo base. Si ulikuwa unaishi huku?
Yeah, so yeah, so huku ndio base na ni vizuri. It's good, vile niliwaambia, it's a place whereby yani place tu wewe hata ukifanikiwa unafaa urudi unakuja kusupport wale wasee wengine wenye wako karibu na na wenye mliishi nao, kwa sababu watu hapo pia waliishi vizuri.
Na wewe by the way.
Na by the way, na kwa ile project tutawaadi kwa hiyo tutawaadi wale watu tulikuwa tunaishi nao huku, tutawaadi kwa ile project yetu ikienda vizuri.
By the way, tutawaambia.
But God is good. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana for the support. Leo nimejipata huku, imebidi nikuje huku tuangalie nini kinaendelea because mimi sijui sana kwa sababu unajua ni mambo ya familia sana. Niliachia mama Destiny yeye ashughulike, lakini mimi tu niko hapo, mimi niko kumshughulika, mimi niko tu hapo kumsupport.
Tunashughulika pamoja, hujaniachia kunishughulika.
Ah, pole, kumsupport. Yeah, so thank you guys and we really apologize for the previous video vile amesema. We really don't know what happened. We are not sure of what happened, but God is good.
Haya, nini hiyo mnapigana nini?
Nashukuru. Yeah, ni sawa.
Sawa sawa, so tunaweza enda tuone Ones, tumsalimie.
Eh.
We hope kwenye hako sio place mbaya by the way. Najua unaweza pata maybe zile stories za kidnapping, but sidhani kama simu yake iko on. So acha tusiongee mengi, acha kwanza tuingie. Nimesema we hope kwenye hako sio mahali pabaya. Maybe ni for her own maybe pleasure. Juu maybe ingekuwa maybe ni kidnapping ama something of sort. Angekuwa simu yake imezimwa, si ndio?
Eh,
Sasa kuja
Karibu.
hakuna stima ama ni aje bana?
huku ni
Mazee stima imeenda tangu jana.
stima hakuna.
Hakuna stima.
Ah,
Ah, ni aje bro?
niko fresh sana.
Uko salama eh?
Karibuni, karibuni.
Tunachukua video.
Uko fresh.
Ah, karibuni sana.
Lakini last time I think ni kama
Hebu nitengeneze hii kazi.
ndio at least ione. Otherwise tunaendelea aje bro?
Mazee naendelea tu poa.
Eh, pole sana kwa hiyo bana.
Stress ndo zimekuwa mingi. But nang'ang'ana tu.
Pole sana bana.
Ni hali ya maisha.
Hali ya maisha.
Ni hali ya maisha hiyo, usijali. Hii mlango sijui tutaishikilia na nini, sitaki.
Ishikilie tu na hiyo, hiyo shikilia na hiyo tu.
Aya, Shedia yuko leo? Shedia yuko.
Shedia ameenda job. Mimi ndio niko hapa sina kazi. Bado natafuta tu.
Oh.
Oh, alipata kakibarua kidogo Shedia akatoka.
Ah, kuna mahali ameenda kufanya nini?
Mi niko hapa guys, hapo mko poa.
Mm. Mm.
Anyway, Brayo ni brother yangu, amekuwa so supportive to me. Na nimekuwa na hii shida, nimeongea na wao wakakuja. Anyway, nilikuwa nakaa home. Sasa pale nyumbani nilikuwa nimeenda kule nyumbani kuna shida bado. Sasa nilikuwa nimeenda nitengenezee watu wangu mahali wanaweza tulia. After that na nikarudi huku. Sasa kule kurudi kakuwa bado mapato iko chini, sina hela, sina nini, wanataka kukula, wanataka nini. Sasa ile ule uvumilivu umekuwa mdogo kwao, wakaondoka. Sasa mimi vile nilikuja huku nikakuja,
Akienda mlikuwa mmekosana something of sort ama
hatukuwa tumekosana.
hamkuwa mmekosana?
Ile shida ilikuwa ni ile nini tu ya vile watakula, vile watalala, vile wataishi.
O venye watapata food.
So yani hiyo ndio ilikuwa shida. So wakatoka, mimi nilikuwa hapa, mama ndo alinipigia simu akaniambia wameondoka. Kwenda kule nyumbani kwao hawako, huku Nairobi hawako. So mali ni yani ile trace nilifanya nikapata wako Nairobi. So ndo nimewapigia mkuje mnisaidie kuwatafuta nione kama naweza wapata.
We hope for the best, lakini sidhani kama ako within maybe this area tunaweza mpata juu hii tracker yenye tuko nayo tunaweza itumia tuone kama tutampata, but I hope kama kabisa mko mmekosana ama something of sort.
Mm.
Hatukuwa tumekosana, ni hizi shida dogo dogo za nini, pesa hivi, chakula ndio iliwafanya ile nini ikakuwa dogo, ile
Mm.
Okay.
matumaini ikakuwa dogo, ndo wakatoka, hatukukosana.
Oh, hamkukosana kabisa.
Na nikuulize bro, kabla hiyo ile mattress ulikuwa unalalia hapo, kwani mlipeleka wapi bana?
Yeah, by the way, mi nilikuwa nashangaa hii ni dogo.
Ndio hata sasa nimeangalia.
Ile mattress tulipatwa na njaa sana tukiwa na Shedi.
Eh.
Vile mnaona hii gazi ilikuja ikaisha.
Oh.
Hakuna gas hapo sahi.
Hakuna. Sasa hope guys mnafikiri mnakumbuka vile Ruthi alikuja akatupia nyama.
Oh, vile
Tulikuja tukapika ile nyama hata haikuiva. Ilibidi tukaomba nini stove kwa majirani tukamalizia upishi.
Mkapika. Aya, mattress hujatuambia mattress iko wapi? Kuna story unaruka hapo.
Sasa jana ni kesho yake ikabidi hatuna kitu. Ilibidi tukapelekea mattress tukapewa gari moja, tukafanya shopping. Hapa kuna kaunga. Hapa kuna unga tumenunua.
Kwa loans mkapewa ngiri moja hiyo mattress mzima ama ni zile loans on items?
Ile mattress tulikuwa tunalalia hapa.
Tulipewa raha mazee. Hatukuwa na right. Tukanunua unga, tukanunua nini mboga. Sasa tukaenda kuchukua hii.
Hiyo inanichekesha.
Oh, naona unacheka bana.
Hiyo mattress kubwa hivyo mnapeana aje mpewe ngapi?
Sasa hii mattress hii tulipewa na 100.
Hii ni ya so.
Tunalipia kila after 3 days tunapeana so moja.
Mpaka lini sasa mnalipia siku ngapi? Ebu.
Mpaka turudishe. After 3 days tunapeana so.
Oh, 3 days mnapeana so.
Oh, in short ni kama mmekodisha.
So sio yenu, ni lease.
Si yetu.
Wewe maisha ghetto ni ngumu.
Sasa Shedi ndo ameenda huko, sijui kama atakuja na kitu tulipe. Hivyo hivyo tu, yani tunang'ang'ana.
So mkichukua hiyo yenu yenye mlipewa na thao mulete.
Mimi nikipata sasa hiyo yetu tulipeana thao, lakini kuchukua tunachukua na nini?
Na mnalipa hiyo thao
Nachukua na ngiri mbili.
Oh, sasa hiyo
itazaa thao ingine.
Itazaa thao ingine. So maisha iko hivyo, tunang'ang'ana tu.
yani sijakuelewa unasema hiyo mlipeana na mliuza na dhao.
Si kuuza zile loans on item, unapeana kitu unapewa pesa.
Eh.
So akirudi na thao mbili ataenda apewe mattress yake ndo arudishe hii yenye wamelease, hii yenye wamerent.
Oh. We.
Aki guys, mtanisamea, mimi niliwaambia huyu anacheka bure. Sicheki any
Hapana, lakini hii ni serious. This one is very serious by the way.
sicheki any situation.
No, this one is very serious.
No, baby, I know it is serious and I know it is serious.
Mm.
Na pia mimi naona na unaona ingekuwa na unaona ningekuwa na usaidizi wenye naweza peana.
This one is very serious. Unajua mattress ndio tulikuwa tunalalia. Eh? Huyo jamaa mlimpea kwa wapi?
Huyu jamaa ako pale
Mi naweza.
Mlichukua wapi?
hapa juu tu.
I think itapita hapo.
Hapa kwa kona.
Hiyo mattress dhao moja. Seriously.
Hiyo mattress by the way nilichukua na 7500.
Unajua ni items, ni loans and items. So
Oh, mlikuwa na?
Nilinunua 7500 but maisha mahali nimenifikisha. I have no, sina yani sijui nitafanya nini.
ilikuwa ngiri 7 kununuliwa.
Ngiri 7,500 ilikuwa mpya.
Ilikuwa mpya.
So imebidi tu nimeipeana na thao tupate food at least tusikufe ama tukue tu na nguvu. Mimi nikiwa na nguvu, Shedia kuwa na nguvu atang'ang'ana apate pesa na mimi nitang'ang'ana nipate ka kitu at least tukule.
At least mpate ya rent na mkule.
Mm.
Sasa maisha ndio hayo, mimi nang'ang'ana, nimepigia huyu bro, huyu ni sister yangu, wanisaidie tu kutafuta wife, hiyo ni familia yangu siwezi acha.
Mm. Mm.
Na Mungu tu atatusaidia. Aha.
Na ni nini inakukujia kwa akili wenye wakati wenye unapata Hawako nyumbani kwetu na kwao kwenye amezaliwa yuko huko, na ukimpigia simu inaingia lakini ashiki na ako around. Like ni nini iko kwa akili yako? Maybe ako na sister ako around, maybe mtu ama mtu mwenye anaweza enda kwake.
Ni ile kitu inanikujia kwa akili, labda tu ametapeliwa na mtu mwingine, mi sijui, but hiyo ndio iko kwa akili mi.
Hiyo ndo kitu, hiyo ndo kitu unaona maybe ame.
Mamake tunaongea na yeye, ananihakikisha vizuri hayuko. Masista wake wote nawajua, hayuko kwao.
Na umeenda kwa masista wake?
Mmoja anaishi Kitengela, mwingine anaishi Athi River, mamake ako hapo South B.
Na kwote umeenda yuko.
Kote nimeenda hayuko.
Na mamake huyo mzazi akimpigia simu anashika.
Anashika tunaongea fresh. So mi na
Yaani mamake, Mama Gladys, anaitwa Gladys by the way. Mama Gladys, sasa huyo in-law wetu akipigia Gladys mwenyewe anashika simu.
Anashika lakini anamdanganya tu.
Anasema ako wapi?
Anamwambia ako Nairobi lakini anamwambia mahali ile place yako amwambie.
Oh, so yako ndo ashiki kabisa na ya mama huko nyumbani.
Yangu ndo ashiki but yako around.
Oh.
Kila kiwoi. Nenda kuthi nzize vala ndonya mtrace. Vala ndonya mshuku. Nundu ine munenge backup. Na vala tumwithia ningi tumanya undu tukwika. Nivo vandu mushuku atonya kwithia ena vaa itheo.
Sawa sawa.
Twite kanevo embwe evo yu. Nundu mwivo nimuni support tumanye undu tukwika.
Okay. Ni sawa sawa. So,
Cheki baby, nakuomba tu au at least kwa sababu unajua kuna labda watu watasikiza hii video eh? And we are here to help our brothers, ndio?
By the way, we are here to help guys.
At least endeleeni tunaikamba vile tu nilikuwa nimewambia msiongee I mean muendelee na Kiswahili, msiongee Kikamba sana ndio at least watu waweze kusikia.
Oh. Oh, alikuwa amesema juu tumekuja na tutampea hiyo backup, tuende tumwangalie, then tukimpata atashukuru. So guys, najua maybe mtatublame kwa nini tunaposti, lakini mimi ile usaidizi niliona mmenipea, naweza taka hata wao muwapee ile support ya mawazo sana sana, hata ni ya mawazo but nothing else.
Hata mawazo. Unajua hata mawazo.
Like do this, ama maybe tutaenda kumpata mahali mtuambie like this and this, fanyeni hivi na hivi, pia mnaweza mu encourage. Si mnaona venye yako
Na yeye bro huwa anafanya job gani by the siku hizi uko na job gani ama bado hujapata job?
Mi sijapata job na ni kibarua tu hii mambo ya tiles. Ndizo naekanga.
Oh, kuweka tiles. So by the alikuwa ameniambia yeye ni pro hiyo side.
lakini kutoka ukuje hujawahi pata kibarua.
Sijaipata mwanzo niko hapa, niko na kama mwezi. Kuni ni shida, rent ni shida.
Lakini acha kujipea stress. Unaona leo venye last video si mliona venye maybe alikuwa amechangamka, leo anakaa kona stress kidogo, but everything happens with a reason.
Usijipe stress. Alikuwa amechangamka.
Kwenye hako tutampata, hiyo isikusumbue hata akili kidogo. Na kama ni wako, unajua mko na familia, mko na watoto watatu.
Kuna familia. Kwanza watoto ndo wananipea stress zaidi.
Hao watoto ndio unasikia wakikupea stress zaidi.
Mi siwezi penda watoto wangu wateseke, mi niko hai. Afadhali tuteseke na wao kama ni kufa tukufe na wao hivyo tu. Mi sitaki watoto wangu wakiteseka.
Okay. Ni sawa sawa. Chenye tutafanya juu badala ya maybe tuharibu a lot of time. Me Brian, I think we just start the nini. Utatupea maybe hatutasema chenye tutaitisha mambo na simu yake because tunahitaji tuitrack ndo tuone maybe kwenye tutampata. Tukimpata the better. Tukikosa kumpata si ni sawa tu, but najua tutampata. Hiyo ni lazima.
Acha tuweke matumaini, Mungu yupo atatusaidia.
Acha tuweke matumaini Mungu yupo.
Mungu atatusaidia.
Kutoka olewe sijawahi sikia ameenda tena by the way. Amekaa kaa, si unasikia ako na watoto watatu.
So kumekuwa na issue
Hajawahi enda. Na anakuanga mzuri. Juu hata last time guys mliona akinifulia manguo huko huko home.
na
She's always a very good, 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 good wife to him.
we, lakini wewe kumpiga au kupigana, si ndio?
Hatukupigana. Mi kuna kazi by the way vile nilienda home mwezi wa 6. Pale home kulikuwa na shida za nini za kicheka. Naambiwa hapa ni kwangu, kesho naambiwa hapa si kwangu. So vile niliamua nikaenda kule nyumbani. Sasa kushika ile pale mahali nilikuwa, ikabidi nikativate hiyo farm, nitengeneze nini shamba na niwajengee. Mi sikuwa na nyumba. So nikajenga nyumba ya matope. Kuna mahali nilikuwa nazo lakini ile asili ikakuwa ngumu sana. Maanake nilikuwa nachoma makaa. Alafu kutengeneza zile long ilikuwa kazi ngumu sana. So tulikuwa tunafanya nje vile tulikuja, huyo jamaa nilikuja nikamuuzia miti tatu. Ile miti tatu nilikuwa nimefanya hesabu anifanyie roofing, sasa tushare hapo.
Sasa ile roofing jamaa akakuja, kuna jamaa mwingine tulikuwa naye akaenda akaambia mama huyo tajiri sasa, akamwambia huyu jamaa wanapiga deli amfanyie roofing. Sasa mama yake naye ni mkorofi akaleta maneno. Vile alileta maneno sasa zile miti nikamwambia tubadilishane hizi miti unipee hela. Sasa kubadilishana hivyo jamaa alinipea 3,500.
Okay.
Of which hizo miti zilikuwa worth 14,000 ama 15.
Hakukupea hizo miti.
Hakunipea. Sasa miti ashakata na pauso. Sasa ni mimi niende nitengeneze zile makaa. Sasa wife na mama wako hawakuwa wanajua nafanya kazi gani. Sasa kutengeneza zile miti zilikuwa miti kubwa sana, mnavyoniona nimeisha, sina nguvu, niko hivyo. Yaani ni makaa imenifanya hivyo. Sasa zile miti kuzipanga pale ilikuwa kazi ngumu. Sasa ilitokea wakati ile sasa tulikuwa hapo nyumbani. Mama akakuja, bibi akakuja, watoto wakakuja. Watoto wanalia, mama anasema hii kazi ni ngumu sana kijana wangu. Ile zile yani mahali maisha imekufikisha si hapo unafaa kufanya kazi ngumu kama hii. Sasa naye bibi akaenda akadanganya watoto.
Na mapato ni kidogo na pesa ni kidogo.
Napata ni kidogo mazee, unalipa 300.
Ama saa zingine unasema hata saa zingine kwa unakosa kulipa.
Eh. Saa zingine pesa hakuna. Alafu ile pesa unalipa ni since morning mpaka saa 11 mnapewa 300. Sasa bibi naye akaenda akadanganya watoto akaambia, mnaona ile moshi inatoka kule, baba yenu anachomekea huko.
Ya, yenyewe. Yenyewe. Eh.
Watoto wanakuja wanalia. Sasa mimi nikaona hii kazi kama watoto wangu wananililia.
Mm.
Mama hataki nikifanya ile kazi.
Ukaona ni ngumu.
Ah, mama watoto naye bado anasema hii kazi ni ngumu, achana nayo. Mimi nikaachana nayo.
Mm.
Vile niliachana nayo nilipigia Brayo, yeye ndo alinitumia fare nikarudi huko.
Mm.
Sasa kurudi bado sijapata kazi. Sasa hii nini hii yaani kutoka hiyo wakati nilikuja huko sasa nimemaliza mwezi sijapata kitu do.
Mm.
Bibi sasa akakuwa pale nyumbani bado anataka upkeep, anataka hii
Mm.
Nataka pambasi za mtoto.
ndo ule uvumilivu ukamuishia akaenda.
Oh, okay.
Sasa maisha imekuwa tu hivyo, bado tunang'ang'ana, but tuna hope tu kama Mungu ni wetu sisi wote, we shall make it.
Eh, yenyewe. Itakuwa sawa bro.
Mm.
Itakuwa sawa, usijali.
Hata sisi by the way hatujakuwa na maisha rahisi. Ni Mungu tu ndiye amekuwa tu akitembea na sisi.
Mm. Mm.
Ya, kwa hivyo it's a very painful one.
Mm.
So Mama Destiny alikuwa ameniambia, Ruth alikuwa amenielezea kidogo, ndio maana tukasema acha at least tukuone na tuone vile tunaweza kusaidia, tujue ni vipi, si ndio?
Mazee mimi nataka Nimeshukuru sana.
Na vile ulituita, tuliona si vizuri tukae na tunaweza tukakusaidia, haya ni mahali tunaweza.
Mm. Mm.
Hata sisi by the way, si tuko na pesa, si tuko na kitu, lakini acha nikwambie watu wametusaidia sana since time yenye
Ah. Pia kusaidiana na ile kidogo hii.
Usaidizi by the way nimejua sio lazima ukuwe wa doo by the way.
si lazima ukuwa pesa, hata kwa mawazo, hata kwa kutuongelesha, hata kwa kutuongelesha.
Hata mawazo na maombi, nisaidie sana kwa maombi tu.
Mm.
Mm.
Iko usaidizi yote inakuanga sawa.
Mm.
Unaona huu wakati tumekuja hapa maybe tutafute bibi yake, tumuone, maybe wakubaliane wasolve.
Mm.
Unajua akiwa hivi hawezi tafuta kazi, hiyo ni kitu moja unafaa kujua.
Na leo umekula kitu kweli?
Stress ni mingi.
Juu naona hapa ni kama nikiangalia na zile vitu hata hapa kuna
Hakuna bana, vile mmekuja tu nimeshukuru Mungu manake nilikuwa njaa.
Eti umeshukuru vyombo.
vitu hapa kuna vitu zingine tulikuwa tumewekelea hapa. Kwani zilienda wapi vyombo?
Tumeuza mazee, hatuna food, hatuna nini, hii ni unga, hakuna boga, gasi iliisha.
Hai.
Na si uongo by the way, zungusha kamera msiseme, hebu acha niwaoneshe.
And by the guys, and by this hii si vile ilikuwa, eh?
Msiseme eti maybe ameficha mahali.
Sababu wakati ulikuwa unakaa hapa kulikuwa na nini?
Si walikuwa wameona.
Mazee Brian alikuwa anatusupport tu.
Eh?
Si mlikuwa mmeshoot
Kulikuwa na hizo
Sasa vile hayuko, hatuna kenye tunaweza fanya.
video walikuwa wameona. Si mnaona zile ndo zizo nguo.
Hii imeisha hii gasi. Sasa hii unga ndo tuko nayo, ndo matumaini yetu. Hizo zingine tumepeleka.
Na haina boga.
Hakuna mboga, hakuna mafuta taa. Stove yenyewe ni ya kuitisha, mnaomba tu. Bado inahitaji mafuta.
Mattress umesema mnalipia mia after 3 days.
Tunalipia mi after 3 days.
na ni kadogo bana.
Ni kadogo, kameraruka hata.
Eh, ye. Ana ile unasema tunalipia 100 bana.
Angalia imekuliwa na panya, huku kuna panya.
Eh?
Kuna panya kubwa.
Imekuliwa.
Aki mkisikia baadaye ninacheka mtanisamea.
All shall be well. All shall be well.
But Mungu yupo atatusaidia tu.
Umesema hakuna gas.
Gasi hakuna, imeisha kabisa.
So huko ndio tulikuwa nakaa ile time nilikuwa natafuta wazazi wangu. Nakumbuka when I was on a mission nilikaa huku sana.
Kuna kiberiti kwa mahali?
Ndio hakuna, lakini hiyo hakuna, zinasikia hata hapa hakuna.
Hata hii lazima unabeba kiberiti.
Hakuna. So hapa hakuna nini kiberiti.
Lakini hata haitoi,
Hapa hakuna kiberiti, tungewakonfirmia guys.
Hata already tunaona ilikuwa imefunguliwa.
haitoi.
Hata ingekuwa inatoa sauti, imeisha kweli.
Sasa hii ndo unafunga.
Hiyo ni kufunga.
But hata ukifungua kuna kitu inatoa.
Kufungua si unasikia haitoi sauti.
We.
Mm. Hata tunang'ang'ana tu kwa chakula tushibe.
Msijali, ni life.
Unajua ukikosa kukula unakufa.
Yenyewe. Unajua food is key.
Sasa ukishiba tu unang'ang'ana tu.
Food is key.
Why?
Lakini sana sana ni uachane na stress. Mi kitu nimekuja kujua na stress. When you are stressed,
Stress ni mbaya.
Mbaya.
you can never do anything. Kabisa huwezi kufanya kitu.
Ukiwa na stress huwezi fanya kitu.
Mimi nataka tu mniombee, kama ni support mpe tu Brayo atanisaidia.
So,
Huyu ndo amekuwa karibu kwangu sana. Huyu ni brother yangu ameoa sister yangu, but anaelewa zile maisha napitia. Mnisupport tu na alafu maombi bado mniombee. Na kama hata hiyo support itakuwa, mfanye tu maombi, Mungu yupo. Yeye ndo anatusaidia sisi wote.
Ni ukweli. So sitaki tukae hapa sana maybe tukirudia the same thing.
Tuende tuangalie, tutafute tuone kama tutapatana naye, si ndio?
Twende tutafute, tutumie hiyo tracker tujue shida iko wapi.
At least tumuongeleshe hiyo bibi yake. Tukimuona tumuongeleshe tujue shida iko wapi, tuone kama at least ataweza kurudi. Unajua pia wakiwa wawili watakuwa wanaweza fikiria pamoja, wanaweza
Stress itaishaisha kidogo.
Acha hata kukua pamoja, anaweza hata kubali arudi nyumbani juu hana nyumba, watakuja kucamp kwa Shedi wote.
saidiana. Hawezi.
Maybe akirudi home anaweza jua venye atapata kazi, ama maybe kama
Sawa.
Kule nyumbani nimemjengea.
uko hapo na maybe unajua place unaweza mpea support kama like hata ukijua building iko mahali wanatafuta mtu wa kuweka tiles,
Wanatafuta mtu wa kufanya tiles, kuweka tiles, mconnect.
mconnect.
Anajua kufanya hiyo job sana.
Naijua, naielewa.
Anajuanga sana vizuri by the way, ameifanya for a long time
Amesema vile nimesikia kuna time alikuwa ameniambia anafanya hiyo kazi.
Since 2016.
kutoka nikiwa shule by the way.
Hiyo ni kazi.
Pia ndo nilikuwa na support Ruthi naye akiwa ni shule.
Hiyo ndio ulikuwa unafanya nini?
Huyu ndo alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Bro, sina kitu."
Anampigia simu namwambia nitumie kitu.
Sasa hiyo mazee nimebeba simiti na kufanya tiles.
Ah, ulikuwa unamwambia akutumie, anakutumia aje?
Kwanza nilikuwa nawatumia hizo video.
Anaweza kuwa anakutumia 100 na badala atume yote ikiwa contact.
Anatuma 2020.
Kwanza anakutuma 50 ndo atume 60. Nashangaa na 100 ichajiwi, mbona usitume zote zikiwa ziko?
Maisha imekuwa tu hivyo mazee.
Mpaka anakuwa anashtuka, anaona pia mimi itakuwa charged.
Ulikuwa unaona confirmed you have received imeanza na 5, unafikiria ni 500.
Maana tu hivyo.
Yeah, so it's now your turn. Mahali pa, hata kama bado hujapata nini, mahali popote utafanya.
Nafikiria ni 500. Alinisaidia because that is a really good help.
Mimi najua kwamba God is with us. Kama Mungu alitusaidia mpaka tukahama, hata huyu tutamsaidia.
Tutamsaidia mpaka atapata kwake.
Sasa mnaona sasa hii sheria ananisaidia, niko hapa kwake natulia hapa.
Mpaka mattress mmepeana.
Shedi ni mtoto wangu. Acha nisiwadanganye. Mimi ndo nimemlea, mimi ndo nimemwonyesha hii ghetto. Na ameishi hapa, tumeishi na yeye, anakula, analala. Kuna kama watu kingine kadogo alikuwa analala na yule kijana wangu, yule kijana wangu wa kwanza.
Ule wakati akikaa kwako.
Alikuwa na tulikuwa tunaishi kwa mabati tu. Wanaekelea hapa, sisi tunalala hapa na wife. Hivyo hivyo tu mpaka akapata nguo. Sasa huyu unaona ananisaidia. Yaani maisha tu ni unisaidie, nikusaidie.
Ni ukweli by the way.
Hiyo support ndio iko sawa.
Ni ukweli.
Na tunaishi tu hivyo.
Hiyo ni ukweli. Sawa sawa guys.
So what we'll do, wacha tufanye at least tumempata
Bye bye. Maliza hiyo.
Yeah.
na ukumbuke
Tuende tuangalie kama tutampata.
Mtuombee tuone kama nitampata tu.
kabla tuende, na ukumbuke kabla hatujatoka make sure amekula kitu, sawa?
Kukula atakula na juu ana sijui ni kukula akuli ama ni stress ako nayo.
Stress ni mingi, bado food hakuna.
Na sana sana hiyo ni stress. Hiyo ni stress. Hata ukiangalia hiyo ni stress. But itakuwa sawa. Itakuwa sawa bro.
God will provide.
Acha tuone vile itakuwa.
Unajua bado kuna msemo inasemanga every time charity begins at home. Si kuwa eti mselfish, lakini jua wako na hii shida, let us start with them. Tutafute kwanza anaitwa aje Gladys, tumuone at least to make sure wako.
Yeah, huwezi kuwa na solve issues za nini na sana sana, acha tumsaidie.
Yes.
Mazi hata nikikula siwezi shiba kama yuko.
Yenyewe.
Inaitwa mapenzi. So guys, and again bado ile mjadala ya watoto wako na cerebral palsy iko still ongoing. Kama unajua mama ana struggle mahali na huyo mtoto, si mliona tulipelekea Jaden something, mutaniambia reach out to me. Nilisema I'm working under On Eagles Wings Inc under Juliana, na tutawasaidia pamoja. Hata mimi kile kidogo niko nacho nitakuwa nasukuma kitu. So if you know her mother mwenye ako around Nairobi, kuna haki wengine wenye wananipigia simu wako mbali, I don't know how I will sort that, lakini nitafikiria. Lakini kama uko around Nairobi unaweza nipigia and I will reach out to you. At least hizo Pampers mbili najua zitasukuma mahali.
Yeah, na pia wakumbushe hii channel yetu hatutaki tuimix na hizo Tutataka tutafute.
Yeah, tutafungua good channel ya our foundation as Brian's Family Foundation ya kusaidia watu. At least tukipata nguvu.
Tukipata nguvu, tukila tukipata nguvu.
Najua unajua even mothers saa hii huwezi jifungua mtoto ako one year na unafikiria kujifungua mwingine.
But tuko hizi mimi naamini Mungu. Naamini Mungu bana.
Kwanza unalea huyu mwingine, at least hata mwili inapata nguvu ndo ufikirie kutafuta mwingine. So before we open that channel, kwanza tutaisukuma sukuma tu hapa, ikisha grow ikuwa foundation kubwa juu ya support yenu, we will shift it to ikuwe ni kitu imejisimamia, kitu ina mambo mingi, ikuwe totally ni hiyo ya kusaidia watoto.
Na kama uko hapo na uko na connection na NGO, niambie. Me, I always love working with NGOs.
You direct us.
Yeah, we love so much.